Usisahau kusubscribe, like na comment.
Nilikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Hili eneo ulilokaa lilikuwa ni soko la watu wadogo wadogo, ndizi na nyanya. Serikali ya wilaya ya Geita ikaamua kuja kujenga choo hapo kwenye kona chenye thamani ya milioni 250. Kama mwenyekiti wa mkoa nikamwambia uhitaji wa Geita sio choo. Uhitaji wa Geita ni kitu tofauti. Kama ni choo tunacho cha Maxi. Ilituchukua muda sana kubishana na serikali, lakini kama mwenyekiti wa chama mwenye rungu langu niliona sasa michakato imekuwa mingi, nikaenda nikachukua rungu na vijana wangu tukaja tukapromosha choo kilichokuwa kimefikia matofali 4. Na hii ndo faida ya hayo maono niliyokuwa nayataka. Leo watu wanafurahia, tuna gorofa, tuna soko zuri. Haya ndo mambo tofauti tuliokuwa tunayataka sisi watu wa Geita. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili soko ni la gharama kubwa sana na limejengwa kwa kodi za hawa wananchi na makusanyo yetu ya ndani na vitu vingine. Na jitihada alizofanya mkuu wetu wa mkoa na timu yake ni za kuigwa Tanzania nzima. Sisi tunafanya vitendo sio vya kuekti kama vya wakuu wa mikoa wengine. Unajionea mwenyewe vya jasho letu. Geita oye! Hizi jitihada Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatakiwa wakuu wa mikoa wengine wajifunze. Sasa kwa kuwa baada ya kupitisha hili agizo la kuwa na maduka, mkuu wetu wa mkoa ni mjanja, akaamua haraka haraka, mawazo ya haraka haraka kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais na wewe Waziri Mkuu, tukabadilisha hili soko kuwa soko la dhahabu. Tulikuwa na vizimba humo, tumekubaliana na wananchi tunapisha dhahabu, na soko umelifungua, na amefanya juhudi kubwa kuhamasisha mabenki na watu wengine kuja kuwekeza hapa kutoka Dar es Salaam na kutoka wapi. Ombi langu Waziri Mkuu, serikali ikiamua kufungua masoko ya dhahabu kila mikoa, mtakatisha jitihada za huyu mkuu wa mkoa. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hili mimi nitapiga debe hata bungeni, tunataka dhahabu soko lake tuwe kama nchi zingine kama China. Mtu akiingia Tanzania anataka dhahabu anaambiwa nenda Geita. Airport tunayo, usalama upo wa kutosha. Geita oye! Kwa hiyo nikuombe, japokuwa ni ngumu, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio msimamizi wa kazi za serikali. Ni lazima tuilinde jitihada iliyofanywa na mkuu wa mkoa na wananchi wake na timu yake. Soko kubwa la dhahabu Tanzania liwe hapa. Tunazo nyumba za kulaza wageni, tunayo airport, kila kitu kipo. Tutawachosha hata watu wa mabenki, mara Shinyanga, mara wapi, weka senta kubwa hapa na mambo yaende vizuri. La tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaona umati huu na mkuu wetu wa mkoa alivyo mjanja kama serikali ya awamu ya tano. Mwaka jana makusanyo ya ndani ya ile halmashauri ilikuwa zaidi ya bilioni 11. Mwaka huu anatarajia kukusanya bilioni 14. Ukienda Chato mwaka jana ilikuwa bilioni 8. Mwaka huu anakusanya karibu bilioni 10. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uzuri wote na jitihada anazofanya mkuu wetu wa mkoa, lazima mtupe kitu hii serikali ya awamu ya tano. Na mimi naamini wewe Waziri Mkuu tumefikisha kilio chetu sahihi, na ninajua wakati ukiwa Dodoma unafungua tawi la benki.
Usisahau kusubscribe, like na comment.